Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Jumapili moja mchungaji mmoja alihubiri kuhusu uaminifu. Basi Jumatatu asubuhi alipanda basi kwenda ofisini kwake. Alilipa nauli na dereva wa basi akamrudishia nyingi zaidi. Aliketi na basi lilipokuwa linaenda, mchungaji huyu alikuwa akiwaza kuhusu jinsi Mungu alikuwa amempa pesa za ziada zitakazomsaidia wiki hiyo. Hata hivyo, alikuwa anatatizika moyoni mwake. Basi kabla hajashuka, alienda na akamrudishia dereva pesa hizo za ziada na akamwambia, umefanya makosa, umenirudishia chenji nyingi zaidi. Dereva huyu alitabasamu na akasema, sikufanya makosa. Nilikuwa katika kanisa lako jana na nikakusikia ukihubiri kuhusu uaminifu, basi niliamua kukujaribu leo asubuhi. Hebu acha niwaambie kwamba dunia inatuangalia. Wanapaswa kutuona tukiishi maisha yetu kulingana na imani yetu. Naweza kuambia kwamba kuwahubiria tu watu bila kuishi maisha yanayostahili huleta madhara zaidi kuliko mema. Kwa hivyo tunapaswa kufanya uamuzi kwa manufaa ya ufalme. Uamuzi huo hauna uhusiano wote na kile tunachotaka au hisia zetu au kile tunachofikiria. Lakini tunapaswa kutumia uhuru wetu wa kuamua kufanya uamuzi wa kumpa Mungu nia zetu ili tufanye mapenzi yake kupitia usaidizi wake. Sasa wacha niseme tu hapa mwanzoni kwamba hakuna yeyote hapa anayeweza kumtii Mungu bila kumtegemea Mungu kufanya hivyo. Bila yeye huwezi kufanya chochote. Kwa hivyo haitakufaidi chochote kunisikiza kisha useme, yametosha hayo, Bwana asifiwe, nitaenda nyumbani na nifanye hiki na nifanye kile na nitabadilisha hiki na nibadilishe kile. Kusema kweli utanoa kabisa. Kwa sababu Mungu havutiwi na kujitegemea kwako, anataka tumtegemee. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Na kujinyenyekeza kunamaanisha kujua kwamba bila yeye sisi ni bure. Kwa upande mwingine, ikiwa hatuna hamu thabiti na azma thabiti ya kumtii Mungu, basi kamwe hatutaweza kumtii. Mungu hatatufanyia kila kitu na hatutaweza kufanya chochote bila yeye. Mnaelewa ninachosema? Ikiwa hutaki kufanya kitu, basi hutakifanya. Hutakifanya ikiwa hutaki. Lakini jambo lingine la kusisimua ni kwamba ikiwa una azma thabiti ya kufanya kitu, basi utakifanya. Mnajua nini? Hatupendi kukubali hilo kwa sababu tuko radhi kusema siwezi hilo. Lakini naamini kabisa kwamba ukiwa na azma ya kutosha ya kufanya kitu, watu lalamika kuhusu muda wao kila wakati. Mnajua nyinyi hufanya nini na muda wenu? Mnafanya kile mnachotaka kufanya na muda wenu. Mimi sina muda wa kutosha. Una muda sawa na watu wengine. Sisi wote tuna muda sawa. Mbona watu wengine hawana faida yoyote katika kuzaa matunda? Kisha kuna watu wengine ambao wanatekeleza mambo ya ajabu na ya kushangaza na maisha yao yanazaa matunda kwa njia ya ajabu, na watu wote hawa wana muda sawa. Kuna watu wenye azma thabiti ya kutekeleza mambo ya maana na maisha yao na wako tayari kulipa gharama ya kufanya hivyo. Semeni kulipa gharama. Wako tayari kulipa gharama ya kufanya hivyo, ili hali watu wengine wanataka tu vitu vilivyo rahisi. Ni vigumu sana. Vinanitatiza. Nimefungwa katika jambo hilo. Oh, Yesu nisaidie leo. Warumi 12:1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Basi Paulo anasema, nawasihi mfanye uamuzi. Mimi pia nafanya vivyo hivyo wikendi hii hapa Hershey, Pennsylvania. Nawasihi ninyi pamoja na watu wote wanaotutazama kwenye runinga kote duniani, Na wasihi mfanye uamuzi kwamba hamtaishi maisha duni yasiyokuwa na maana thabiti. Kitu cha kwanza tunachoweza kufaidika nacho sisi wote ni kama tutaamua leo, nimeacha kutoa vijisababu. Sitatoa vijisababu tena. Ikiwa nimeshindwa, basi afadhali niwajibikie hali yangu mbaya. Sitaki kulaumiwa kama singekuwa hivi na kama singekuwa vile, kama ningekuwa na hiki na kile kwa wingi zaidi. Acha kuzingatia kile usicho nacho na uzingatie kile ulicho nacho. Pengine hukuwa na wazazi waliokupenda, lakini Mungu yuko upande wako sasa. Pengine ulinyanyaswa utotoni mwako, lakini Mungu yuko tayari kukupa uponyaji na marejesho. Amen. Kitu maridadi kilitokea kwangu wiki hii. Mungu hunishangaza, hunishangaza. Nilifuzu shule ya upili mwaka 1961 na babangu, kama mjuavyo, alikuwa mtu mkali na mkatili na hakunikubalia nifanye kama watoto wengine. Nilikuwa nahisi aibu kila wakati na nilijiona niko tofauti na wenzangu. Hakununua picha za darasa langu, na kama mjuavyo, kama mnakumbuka mkiwa shuleni, hicho kilikuwa ni kitu muhimu sana kwa mwanafunzi. Watu walikuwa wanabadilishana picha na mimi sikuwa na hata moja, na hakununua pete ya darasa langu. Kwa hivyo sikupata pete ya darasa langu. Na wiki iliyopita boksi moja lililetwa ofisini mwetu na mtu nisiyemjua, na nafikiri ni vizuri hivyo kwa sababu inaonekana ni kazi ya Mungu. Tunajua Mungu hutumia watu. Mtu huyo aliangalia faili za shule yangu ya zamani na akajua nilifuzu mwaka gani na jina langu la ukoo, na akanitengenezea pete ya darasa langu kisha akanitumia. Isitoshe, pete yangu ilikuwa na Biblia na msalaba mdogo. Miaka 51 tangu nifuzu kutoka shule ya upili, Mungu bado ananirejeshea kile shetani alijaribu kuiba. Mungu kweli ni wa ajabu. Kwa hivyo daima tunapaswa kuzingatia kile Mungu anaweza kutekeleza, si mabaya tuliyofanyiwa. Lakini wangapi kati yenu wamegundua leo kwamba kila kitu kilichoandika katika kitabu hiki ambacho Mungu anatuambia tufanye au tusifanye ni kwa manufaa yetu? Nilisema hivyo jana usiku na nataka muelewe hili. Utiifu wetu haumletei Mungu mabadiliko yoyote. Hautafanya maisha yake yawe mazuri zaidi. Ndiyo, tutapanua ufalme tukitoa mchango wetu kwa Mungu, lakini mnajua huu hapo ukweli wa kimsingi. Usipomwacha Mungu akutumie, atapata mtu mwingine. Mungu hatashindwa kutekeleza kitu chochote eti kwa sababu tumekataa kumtii. Atapata mtu mwingine. Ikibidi akague watu 1000, atafanya hivyo ili apate mtu aliye tayari kufanya jambo hilo ambalo amekuwa akikwambia ufanye na pengine umekataa kulifanya. Na sijui nyinyi, lakini mimi sitaki kuachwa nje. Nataka kushiriki kila kitu ambacho Mungu anafanya duniani leo. Nataka kuwa sehemu ya kile Mungu anatekeleza. Sitaki maisha yasiyokuwa na manufaa. Paulo alisema, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Warumi 12:1. Hebu tumalize kuisoma. Vitoeni viungo vyote vya mili yenu na vitu vyenu vyote. Hiyo inamaanisha akili, mdomo, mikono, miguu, mtazamo, fedha, burudani, mahusiano, kutoa kila kitu unachomiliki kama dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo hai. Katika Agano la Kale watu walitoa dhabihu zilizokufa. Mungu hana haja na dhabihu zilizokufa, anataka dhabihu iliyo hai, takatifu, iliyojitolea, iliyotengwa na ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana ya busara. Na napenda jinsi Paulo anasema, na anasema, na msije mkaona ni kazi ngumu sana. Hicho ndicho kitu cha busara zaidi cha kufanya, kutoa yote. Jana usiku nilisema mara nyingi tunakuwa na uchumba na Yesu. Tunachopaswa kufanya ni kujitolea kikamilifu. Amen. Chukua hatua na ujitolee kikamilifu. Sasa mnajua Mungu hana haja ya dhabihu. Anachotaka ni utiifu. Hebu na tuangalie Samueli wa kwanza 15.
Tutafanya somo kidogo asubuhi ya leo tukitumia Mfalme Sauli kama mfano. Kwanza kabisa, Mungu hakutaka watu wake wawe na mfalme. Alitaka kuwa mfalme wao. Lakini walimshinikiza kwa dhati mpaka akakubali kuwapa mfalme. Alimchagua Sauli. Alimtuma Nabii Samueli ampake mafuta ili awe mfalme wa Israeli. Na hapo mwanzo Sauli alikuwa na mtazamo wa unyenyekevu sana. Kwa macho yake mwenyewe alijiona hafai. Lakini inaonekana Mungu akianza kutumia watu au wakati mambo makuu yanaanza kutokea maishani mwao wanapobarikiwa, inakuwa vigumu kwao kuendelea kuwa wanyenyekevu. Tunaanza kufikiria kwamba sisi ndio wakuu, oh, mimi ni mkuu, sasa nimeshinda watu wengine, kwa hivyo nina haki ya kuwanyanyasa watu wengine. Na basi Mungu hawezi kuacha mtu kama huyu aendelee kumiliki kile alichompa. Bado hatujaona kile Mungu anaweza kutekeleza kupitia mwanaume au mwanamke ambaye atakiri kwamba yote afanyayo ni kwa uwezo wa Mungu. Basi tutaanza kuanzia mstari wa kwanza. Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Upako, upako. Usiku wa leo nitawazungumzia kuhusu upako kwa sababu sidhani tunasikia tena mafunzo ya kutosha kuhusu upako. Miaka kama 30 iliyopita nilipoanza huduma, upako ulizungumziwa sana. Upako, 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 upako. Na wame tulisikia kuhusu upako kila wakati. Ni sharti tuhakikishe kwamba tunategemea na tunalinda upako ulio maishani mwetu, sio mipango yetu mizuri. Amen. Basi usiku wa leo nitazungumzia kuhusu upako ambao ni nguvu ya Mungu maishani mwako na jinsi utiifu na kutotii huathiri upako wako. Hakuna kitu chochote unachoweza kuwa nacho maishani mwako chenye thamani kwako kushinda upako wa Roho Mtakatifu. Hakuna. Hakuna kabisa. Tulishuhudia matukio kadhaa ya ajabu leo asubuhi wakati wa nyimbo za ibada, uwepo na upako mwingi zaidi wa Mungu. Hata si lazima niharibu muda kwa kuwaeleza yaliyojiri. Nyote mlijua Mungu yuko hapa. Na wakati hali hiyo inatokea, mambo ya ajabu hutendeka. Tunapata nguvu mpya, tunapewa nguvu, tunapata matumaini, tunaamini. Basi alimpaka Sauli mafuta ili awe mfalme. Hakumwambia tu aende awe mfalme, alimpaka mafuta ili awe mfalme wa watu wake Israeli. Na Mungu anapokupaka mafuta ili ufanye kazi fulani, inamaanisha amekuidhinisha na kukutayarisha kufanya kazi hiyo. Alimchagua mtu wa kawaida na baada ya kupakwa mafuta alikuwa mfalme. Wow. Mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli. Sasa Amaleki lilikuwa taifa adui. Walikuwa na watesa wa Israeli. Mungu alisema, haya nimefika mwisho sasa, nitawaadhibu. Jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Sasa enda, ni agizo kwa Sauli. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Najua mara moja tunafikiria, hiyo si haki. Hiyo si sawa. Hayo haeleweki. Mbona Mungu afanye hivyo? Mnajua nini? Hatuna haki ya kubishana na matendo ya Mungu. Jukumu letu ni kuamini hata kama hatuelewi kwamba Mungu ana sababu kwa yote anayofanya. Nisikilizeni, Mungu kamwe hakosi kutenda mema. Hakosi, hawezi kabisa kukosa kutenda haki. Eti kwa sababu sielewi, haimaanishi Mungu amekosea kufanya jambo hilo. Basi Sauli akaenda kufanya kile alichoambiwa na Mungu. Lakini tukienda chini kwa mstari wa 8, nitaruka mistari kadhaa hapa, unaweza kujisomea yote baadaye. Tukiangalia chini mstari wa 8 inasema, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai. Kwa hivyo alimwacha hai mfalme akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Basi hapa tunaona ukosefu wa utiifu, ingawa kuna dhabihu. Tunaona utiifu usio mkamilifu.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza. Basi walimwacha hai mfalme, waliangamiza vitu vibaya na wakabakisha vitu vizuri. Sasa unaweza kuona jinsi walivyokwenda mbali na kile walichoambiwa na Mungu hapo mwanzoni. Enda na uangamize kabisa kila kitu katika nchi hiyo iliyo ovu, inayoabudu sanamu na iliyojaa pepo. Sitaki kuiona tena. Mstari wa 10. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Oh, nawaambia, naomba na moyo wangu wote kwamba Mungu kamwe asije akasema najuta kwa nini nilimwacha Joyce aongoze huduma hiyo. Linaweza kuwa jambo mbaya zaidi na la kusikitisha. Mnaona jinsi maneno hayo ni ya kusikitisha? Najuta kwa nini nilimpa Sauli nafasi niliyompa. Maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Mstari wa 12 tutaona tatizo la Sauli ni nini. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli na tazama akajisimamishia ukumbusho. Oh, jamani. Hiyo ni sawa na mimi kuja hapa na kuwa na mkutano wa kufana na maisha ya watu yabadilishwe na ukumbi huu ujae watu, kisha kabla sijatoka nimwagize mtu anichongee sanamu ya mfano wangu hapa mbele. Sasa kama ningefanya hivyo mungefikiri nimeshikwa na wazimu kabisa. Tunaona roho yake kwa vile kwanza hakufanya yote aliyoambiwa afanye na Mungu. Pili, aliona alikuwa amefanya jambo nzuri sana. Tunaona alikuwa amefanya maovu sana, lakini alijiona amefanya vizuri sana kiasi kwamba alijijengea ukumbusho. Mstari wa 13, Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Sasa hili hapa jambo linalonishangaza. Tunaweza kudanganyika kabisa katika kufikiria kwetu. Kila mtu aseme kufikiria. Sema kufikiria. Mnajua nini hutendeka tunapoacha akili zetu ziingie sana katika masuala ya kiroho? Jamani, tunavurugika. Mungu ananiambia nifanye jambo fulani na nasema, huyu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu litanigharimu sana. Litanitatiza, litaharibu mipango yangu. Silielewi. Mnajua nini? Mariamu hakuelewa kilichokuwa kinaendelea malaika alipomtokea na kumwambia kwamba atakuwa mamake Masihi. Hakuelewa. Hakuelewa, lakini alisema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Si lazima tuelewe kila kitu. Tusiwe na vichwa vilivyojaa hekima na nafsi zilizotupu. Nimeitimiza amri ya Bwana. Mstari wa 14, Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninausikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki. Maana watu, sasa na walaumu watu wengine. Maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, na hii inanikasirisha sana, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana. Mnaelewa anachosema? Niliwaleta ili niwatoe dhabihu kwako. Pumbavu gani huo? Sikukwambia ufanye hivyo, nilikuambia uangamize. Sikukwambia walete kisha baadaye watoe kwangu kana kwamba hicho ni kitu cha maana sana kufanya. Nilikuambia uangamize. Sauli alitumia fikira zake kupata sababu ya kutotii yote aliyoambiwa afanye na Mungu. Aliangalia vitu hivyo vyote vizuri na akafikiria, lazima nitafute sababu nzuri ya kumiliki vitu hivi. Najua nitakachofanya, nitavitumia kutoa dhabihu kwa Bwana. Naweza kuambia sasa kwamba hakuwa kabisa na kusudi la kutoa vitu hivyo vyote kwa Mungu kama dhabihu. Alikusudia kuvimiliki na kuvitumia mwenyewe. Na basi mambo yanaendelea hapa, anaendelea kubishana. Ndiyo, nimeitimiza amri ya Bwana. Na Samueli anasema, hapana, hujafanya hivyo.
Basi hatimaye tunaona katika mstari wa 22, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Una kiwango gani cha utiifu? Je, unamtii Mungu kikamilifu? Unamtii Mungu kikamilifu anapokuambia ufanye jambo fulani? Je, unatekeleza kwa haraka na kwa ukamilifu yote anayokuambia utekeleze leo, au bado uko katika ile hali ya Sauli, hutaki kukosa kutii waziwazi, lakini badala yake unatii kwa njia isiyo kamilifu? Mfano mwingine, Mungu aliponiita hapo mwanzoni nifunze, nilikuwa na watoto watatu wakati huo, sasa nina wanne. Sikuwa na muda wote wa kusoma au kujitayarisha kwa huduma, na nilijiona nina wazimu kufikiria kwamba nitaweza kuwa na huduma, lakini nilikuwa na azma hiyo moyoni mwangu na nilikuwa nafunza Biblia nyumbani. Hata hivyo nilikuwa na azma ya kusoma. Dave alifanya kazi wiki nzima, nami nilifanya kazi wiki nzima. Nilikuwa na kazi nzuri sana. Petroli ya gari langu iligharimiwa na kampuni na hatukuwa na shida za kifedha. Hapana, si kwamba tulikuwa matajiri kupindukia, lakini tuliweza kujikimu vizuri kimaisha. Tuliweza kufanya chochote tulichotaka. Na Mungu akaanza kuninenea niache kazi yangu na nimtegemee kwa pesa na nisalie nyumbani ili niweze kusoma kwa dhati na nijitayarishe kwa huduma hiyo niliyotazamia kuwa nayo siku moja. Basi sehemu yangu moja ilisema una wazimu, na sehemu hiyo nyingine ilisema fanya hivyo. Basi Mungu alikuwa ananinenea rohoni, huku shetani akinigonga akilini. Kuna mtu ananielewa nikizungumza kuhusu hali hiyo? Ndio maana ikiwa utaongozwa na Roho, itakubidi uchukue hatua za hatari. Wakati mwingine itakubidi ujiweke katika hatari ya kukosea ili ujue kama umechukua mwelekeo sahihi. Ni sharti uwe mjasiri. Ninapoangalia nyuma sasa na nione kile nilichofanya na jinsi jambo hilo halikupendwa na wengi, nashangaa sana kwamba nilikuwa na ujasiri wa kufanya hivyo. Na najua kwamba ilikuwa ni kupitia neema ya Mungu maishani mwangu, na kama singefanya hivyo, singekuwa hapa leo nikiwaambia ushuhuda wangu na nikiwasaidia. Nilipoanza kufunza neno, wengi hawakupendezwa kabisa kuona mwanamke akifanya kazi ninayofanya. Kila mtu alifikiri nimeshikwa na wazimu kabisa, ila watu wachache tu niliweza kuwahesabu kwa vidole vya mkono mmoja. Basi Mungu alipoanza kuninenea niache kazi yangu, niliogopa kuacha kazi yangu kwa sababu hatungekuwa na pesa za kutosha za kujikimu kimaisha. Kila mwezi tungepungukiwa kwa dola 40 za kulipia gharama zetu, na hiyo ilimaanisha ingenibidi nimtegemee Mungu sana tena sana. Lakini kitu cha kwanza nilichofanya si kusema oh ndio Bwana kisha niende niache kazi yangu. Kwanza nilisalia kazini kwa muda mrefu mpaka nikafadhaika sana kiasi kwamba singeweza kuendelea nayo. Basi nikaacha kazi na nikapata kazi ya siku chache kwa wiki. Hii inaonyesha vizuri kile ninachozungumzia hapa. Nilikuwa namtegemea Mungu, nilifanya kila alichoniambia. Sikwenda kazini siku mbili kwa wiki ili niwe na muda wa kusoma, lakini bado nilikuwa napata pesa za kutosha kwa mahitaji yangu. Haikunibidi nimtegemee Mungu kikamilifu. Sikilizeni, msikate tamaa. Katika miaka hii migumu, muwe watiifu kwa Mungu.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.